Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Hoza Mrindoko amewataka wafugaji ndani ya mkoa wa Katavi kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za ufugaji ili kuepukana na migogoro isiyo na tija baina ya wakulima na wafugaji.
Niendelee kuishukuru sana Wizara ya Mifugo kwa namna ambavyo wanaendelea kusimamia sekta hii ya mifugo kuhakikisha kama moja kati ya sekta za kiuchumi ndani ya nchi na ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Pamoja na hayo yote, jambo la kwanza ni waombe wafugaji wote ndani ya mkoa wa Katavi kuhakikisha sasa tunaanza kufuga kwa tija na sio kufuga kwa mazoea, na tuhakikishe tunafuga kwa ufugaji ambao wataalamu wetu wanaelekeza na sio kufuga kwa kuzurura, kwa maana ya kutembeza mifugo kila wakati. Ukiona kijiji hiki majani hayapo, malisho hamna, unaanza kutembeza mifugo, unapeleka kijiji kingine, unahama kutoka eneo moja kwenda lingine. Kwa kufanya hivyo ni uharibifu mkubwa wa mazingira, lakini pia ni kuchosha mifugo na kufanya isiweze kufikia ile tija inayostahili. Kwa hiyo niwatake wafugaji wote ndani ya mkoa wa Katavi kuzingatia maelekezo ya maafisa wetu na wataalamu wetu wote wa mifugo ili kuweza kuwa na ufugaji wenye tija na wenye manufaa kwao, lakini na manufaa kwa watumiaji wa mifugo hiyo. Lakini swala lingine ni waombe sana wafugaji wote ndani ya mkoa wa Katavi. Tunayo migogoro katika maeneo machache inayohusiana na wakulima pamoja na wafugaji, na mara nyingi migogoro hiyo inachangiwa na wafugaji kupeleka mifugo kwenye mashamba. Maanake tunaambiwa shamba la mkulima halitembei wala mahindi yakiwa yamepandwa pale hayatembei, yako pale pale. Sasa mfugaji yeye atatembeza mfugo kwa sababu mfugo una uwezo wa kutembea kutoka eneo moja kwenda lingine, na matokeo yake ni kwenda kufanyiana fujo na migogoro. Tunaacha kufanya kazi za maana za kutafiti namna bora zaidi ya kuimarisha tija, tunaanza kutatua migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Niwaombe sana wafugaji, tuachane na kupeleka mifugo kwenye mashamba ya wakulima, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeondoa migogoro na malalamiko na manunguniko ya aina mbalimbali na kuelewana vibaya kati ya wakulima na wafugaji, wakati tukifahamu kabisa kwamba wote wakulima na wafugaji tunategemeana. Ninachokitaka hapa kifanyike ni kuhakikisha kila mmoja anamheshimu mwingine, na kwa maana hiyo tusilete mwingiliano usiokuwa na tija katika sekta ya kilimo na mifugo. Badala yake tufanye mwingiliano wenye tija, ule wa kuheshimiana na kuhakikisha kila mmoja anamlinda mwenzake na anaheshimu kile anachofanya na kuepuka migogoro ambayo kwa sasa bado inaendelea kutokea katika maeneo yetu ya mkoa wa Katavi. Tumekuwa pia tukipata migogoro ya namna hiyo ya wafugaji kwenda kufuga kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi kufuga, ukiacha kule kwenye mashamba, lakini pia kuna hifadhi mbalimbali, kuna vyanzo vya maji, kuna misitu, kuna maeneo tengefu, kuna mapori tengefu na maeneo yaliyohifadhiwa kwa mujibu wa sheria kwa ujumla wake ambayo hairuhusiwi kwenda kufanya shughuli za kibinadamu. Niwaombe sana wafugaji wa mkoa wa Katavi tusiingie kwenye migogoro ya namna hiyo. Nunueni maeneo mahususi kwa ajili ya kufuga kama vile ambavyo wakulima wananunua maeneo kwa ajili ya kilimo. Basi sisi tulisha declare na tulishatangaza kwamba tuko tayari kukukimbilia mfugaji ambaye una eneo lako umeshalinunua, unahitaji kupimiwa upate hati itakayoonyesha matumizi ya eneo hilo ni eneo la mifugo na uweze kufuga kwa tija. Tuko tayari kukupa ushirikiano wa namna hiyo. Tusisubiri kila wakati serikali ndio itafute maeneo kwa ajili ya wafugaji. Kufanya hivyo kama nafasi ipo tutafanya, lakini na nyie wenyewe kupitia chama cha wafugaji mkoa wa Katavi na kupitia mfugaji mmoja mmoja, hakikisheni mnakuwa na maeneo yenu kwa ajili ya ufugaji. Tutawapa huo upimaji, lakini pia wataalamu wetu watakuwa tayari kuja kushirikiana na nyie kuwapa miongozo mbalimbali ya kitaalamu itakayosababisha mfuge kwa tija kubwa zaidi kuliko hii ambayo inapatikana kwa sasa. Tafadhali msivamie maeneo yoyote ambayo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu yamezuiliwa kufanya shughuli za uingizaji wa mifugo huko. Na wale watakaokiuka, nataka niwahakikishie tutadili nao na tutawachukulia hatua kali kabisa, kali kabisa kuhakikisha kwamba tunaepukana na tunaondokana kabisa na migogoro hii ya uvamizi wa maeneo yaliyotengwa kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyasema hayo wakati akizungumza na wadau wa ufugaji halmashauri ya manispaa ya Mpanda, Tanganyika na Nsimbo katika ukumbi wa manispaa ya Mpanda. Kwa upande wake, afisa mifugo wa mkoa Bwana Zidieli Muhando ameeleza kuhusiana na hali halisi ya sekta ya mifugo na maendeleo wa uendelezaji wa sekta ya mifugo ndani ya mkoa wa Katavi na kutoa idadi ya mifugo ndani ya mkoa ikiwepo ng'ombe, kondoo, nguruwe, mbuzi na kuku.
Hali halisi ya sekta ya mifugo hapa mkoani Katavi, lakini pamoja na mwelekeo wa uendelezaji wa sekta ya mifugo hapa mkoani. Naomba nitoe utangulizi kwamba mkoa wetu wa Katavi ni moja ya mikoa yenye mifugo mingi hapa nchini kwa sasa, na tuna mifugo takriban ng'ombe 980,179, mbuzi 181,826, kondoo 59,726, nguruwe 17,785, kuku 701,754 na wanyama wengine wafugwao. Kwa kuzingatia fursa hii kubwa iliyopo katika mkoa wetu wa Katavi, sekta ya mifugo imekuwa ni nguzo kubwa ya uchumi kwa wananchi, lakini pia imekuwa ni sekta chagizi kwa maana ya kuchochea uchumi kwenye sekta ya kilimo, kwa kuwa sehemu kubwa ya wananchi wetu wanatumia mifugo katika shughuli za kilimo, lakini pia kutumia samadi katika uzalishaji wa mazao.
Amesema Katavi ni moja kati ya mkoa wenye mifugo mingi zaidi ndani ya nchi. Naye meneja wa TVLA kanda ya Magharibi ameeleza juu ya mahusiano ya magonjwa ya wanyama kwenda kwa binadamu kwa kutokufuata utaratibu wa kitaalamu juu ya chanjo za mifugo ikiwemo sindano.
Kwa ufupi, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa wajumbe, labda tu tuwekane sawa, tuangalie nini maana ya chanjo kwa ufupi sana, sababu vitu vya kisayansi kuelezea kwa Kiswahili vina changamoto kidogo. Chanjo ni kitu fulani cha kibiolojia, mara nyingi kinakuwa kina asili ya protini ambacho kikiingizwa katika mwili wa mnyama kwa njia yoyote ambazo tutaziona baadaye, kinakwenda kusisimua mfumo wa kinga wa yule mnyama dhidi ya ule ugonjwa, kwa maana kwamba mwili unakuwa umeshaandaliwa, umeshatengenezwa askari kinga dhidi ya ugonjwa fulani kabla ugonjwa wenyewe haujafika. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kwa ufupi sana maana ya chanjo. Lakini ziko chanjo zingine zinakinga magonjwa matatu, chanja mara moja magonjwa matatu, zingine magonjwa manne, zingine magonjwa matano. Kwa hiyo pia unaweza kugroup chanjo katika muundo. Kwa hiyo ni vizuri tunapokuwa tunafanya mambo ya chanjo, aidha kuchanja au nini, ujue hii chanjo inakinga magonjwa mangapi.